Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Jicho Viwanjani. Leo hatupo viwanjani, leo tuko barabarani. Tupo katika tunaja kuzungumza na Altaf Munge ambaye yeye ni dereva wa mashindano ya magari ama mbio za magari ambazo zinafanyika hapa nchini Tanzania, lakini vile vile na zingine ambazo zinafanyika nje ya Tanzania. Na tunazungumza naye basi kuweza kutufahamisha mawili matatu kuhusiana na mbio za magari. Nini hasa anakifanya, inakuwaje, anakwenda spidi gani ama kasi gani? Haya yote anatufahamisha Altaf Munge katika kipindi cha Jicho Viwanjani. Altaf, mambo vipi?
Salama kabisa, Amri, vipi hali?
Safa za kwema.
Salama kabisa.
Hongera sana, naona chombo iko tayari hapa kwa ajili ya tukio kabisa kabisa.
Ndio tulikuwa tunaandaandaa, tunasubiri tuna event mwezi ujao tarehe 20, 23 Tanga. Kwa hiyo tulikuwa kwenye preparation, tumemaliza time trial mwezi uliopita ule Kigamboni, tukaja tukafanya service na sasa hivi iko tayari kwa ajili ya action.
Sawa sawa. Basi mtazamaji wa TBC, Altaf aanze kwanza kutuelezea kuhusiana na gari yake ambayo anakwenda nayo kwenye mashindano. Ziko mbili hapa lakini Altaf, tunaona kuna hii hapa na hii hapa.
Ndio kuna Evo 10 na Evo 9. Hii nilikuwa gari yangu ya kwanza wakati, in fact gari yangu ya pili wakati nilianza rally. Kwa 2018 ndio mimi nilianza kuendesha gari za rally. Nilikuwa na hobby toka zamani, lakini sasa unajua kila kitu na mipango yake. Kila kitu na hizi ni inatakiwa na budget. Sababu hizi ni sports ambayo ni expensive sana. Huwezi kusema kwamba unakurupuka tunaingia kwenye rally, hapana. Hii ni sport ambayo ni very expensive, alafu ni life threatening also.
Uchumi lazima uwe mzuri.
Kwa hiyo vitu vingi unatakiwa upange. Kwa hiyo nilianza na gari moja ndogo, ilikuwa Evo 7. Nimecheza rally kama tatu hivi, but ilikuwa hainipi performance. Yani nilikuwa sipati ile performance na Evo 7 kwa sababu ilikuwa ilitumika sana hapa. Then nikaja nikabadilisha, nikachukua Evo 9 hiyo, nikacheza mwaka mzima ku build confidence. Kwa hiyo nilivyo build confidence vizuri na mkono ulivyokaa, then nikaja nikachukua Evo 10. But as I said kwamba hii ni expensive sport, unatakiwa ujipange na unatakiwa na sponsors wa kutosha ili wakusponsor event au season nzima, kwa sababu mafuta inatumia hii ni avgas, sio petroli ya kawaida, na avgas lita moja ni 3400, 3500. So there's a budget, unatakiwa na budget, na hiyo budget yote unaweza ukameet baada ya kupata sponsors. Ukipata sponsors wako watatu wanne ambao wanakuchangia, then unaona event yako inaenda smooth.
Sawa.
Yeah.
Kama ulivyosema kwamba ulikuwa na hobby hii na kwenye michezo mingine hii kama mpira, sijui tenisi nini, watu wanaanza wakiwa wadogo kucheza hii. Wewe haya masuala magari, najua ulikuwa dereva, lakini sasa hizi mbio kwamba bana, mimi nina hobby ya hii kitu nianze tu moja kwa moja, au ulianza kwanza nayo kujifunza kufunza pembeni pembeni huko?
Ndio. Mimi unajua utundu huu nilianza wakati nilikuwa mdogo sana. Wakati ilikuwa gari ya mzee wangu enzi zile ilikuwa Corolla DX. Sasa mimi nimejifunzia mle. Na siku tukienda shamba pale, ulikuwa nikichukua ile gari alafu napiga piga misela pale, na ile ilikuwa two wheel drive. Kwa ile hobby ilikuwepo from zamani sana, na nilianza na Corolla wakati tukienda shamba pale, kwa nilikuwa naendesha maporini pale nini na nini mpaka unajua eh?
Mzee akuwa mkali?
Hapana, mzee alikuwa sio mkali, yani ndo mzee, uzuri wa mzee wetu sisi, unajua ni sports person pia. Kwa hiyo alikuwa anatupromote sisi, kwa hiyo anatupaga funguo sisi tunaingia porini pale, kwa hiyo tunaendesha na kuendesha rough road. Tulikuwa na Land Rover pia moja enzi zile 109, ndio gari ambayo tumefunzia sisi. Kwa uendeshaji porini, yani imetoka from that time. Ila sema tu kama nilivyosema kwamba huwezi kuingia moja kwa moja mpaka uwe umejipanga, kwa sababu natakiwa na gari ya service kama hii hapa, unatakiwa na spare kutosha, so everything needs, it comes with time. So tumeanza pale, then imefika kipindi nimeona okay, sasa hivi it is time for me ni officially niingie kwenye mashindano, ndo nikanunua ile gari yangu ya kwanza Evo 7.
Uingie sasa. Aha.
Ndio.
Sasa na mara yako ya kwanza kwenye mashindano yako ya kwanza ama mbio zako za kwanza, hali ilikuwaje?
Ndio. Hali feeling ile mara ya kwanza niliingia, uzuri nilipata support ya mke wangu, watoto wangu pia kwa wadogo.
Feelings
Kwa hiyo unajua, as I said, hii inatakiwa ni kitu ambacho inatakiwa kiwe kwenye damu.
iwe damuni.
Kwa hiyo event ya kwanza nilivyoanza nilikuwa very excited, nimechukua gari, nimeprepare kila kitu, nimeandaa kila kitu. Ile siku ambayo naingia kwenye rally, nakumbuka ile rally ilikuwa ya Kigamboni ile. Da, it's a road, kuna yani nadunda hivi nadunda kwa sababu hujui what is going to happen. Kwa ile rally ya kwanza kidogo it was very tough kwa sababu sikuperform pia vizuri, but I think nilitoka kipindi kile nilitoka mtu wa 13 kama sikosei, 13 14
Kati ya
kati ya gari 21 hivi. So lakini nimeendesha rally nzima na uoga kwa sababu I think sio ilikuwa mara yangu ya kwanza nimeingia, ndo maana. But from there then ikapiga rally yangu ya pili, still ile uoga bado ilikuwepo kwa sababu hujui nini kitachotokea, na ni gari ambayo niliingia kwa sababu mimi nilikuwa naendesha na Corolla na nini hizi, lakini nimeanza na Mitsubishi, kwa gari ambayo ina traction control, ina deflocks na kila kitu. Kwa hiyo behavior yake pia kidogo ilikuwa tofauti.
Tofauti.
Sasa sema ile uoga wangu mimi ndo ilinifanya mimi nisiperform vizuri, lakini baada ya hapa ya tatu ya nne mkono umeanza kukaa, uoga umeanza kutoka, and that is how mimi nikaendelea.
Ukaanza kuendelea.
Yes.
Unapokuwa unaendesha gari kwenye mashine mbio hizi, lazima kuna mtu mwingine pembeni, wanamuita navigator, msoma ramani.
Ndio.
Yule unakuwa na wewe mwenyewe unamchagua ama kuna inakuwaje hasa?
Navigator unamchagua wewe mwenyewe. Kwa mfano ile rally yangu ya kwanza nilianza na cousin wangu, ile gari yangu ya kwanza Evo 7 nilianza na cousin wangu ambaye ni mtoto wa shangazi yangu. Kwa tulienda naye tukapiga rally tatu hivi, but then yeye naye alikuwa busy kazini kwake, so ile ya nne hakuweza kuperform na mimi. Then nikaingia na mdogo wangu Shazad. Sasa nilipoingia na mdogo wangu pia tukafanya naye rally mbili, but yeye pia akili yake ni driver pia, so hakuweza kunipush ninavyotaka kwa sababu yeye pia ni dereva. Then alitaka akae kwenye kiti ambacho nakaa mimi exactly.
Anataka kukaa kiti ambacho utakaa wewe.
Yeah. Sasa tumefanya rally mbili naye, kwa hiyo sikupata ile push, labda kwa sababu alikuwa mdogo wangu, alikuwa anaogopa mimi, labda mimi kakake, ndio maana sijui. Kwa hiyo nikaona okay, sasa acha ni change. Kwa hiyo nikaanza nikaongea na rafiki yangu mmoja anaitwa Hamud, Ali Hamud, yeye ni mtu wa Tanga, ana experience ya miaka nyingi sana kwenye rally, ni kijana mdogo but ameanza wakati kwa mdogo sana. Kwa hiyo nikaongea naye, tukapanga naye, then tukaanza tukaingia na gari hii Evo 9. Nimecheza naye rally ya kwanza, nimeona zile calls ambazo alikuwa ananipa kidogo, na mtu ambaye alikuwa ananipush pia na calls. Kwa hiyo ni language, kama nilivyosema kwamba inatakiwa na language. Of course language tunatumia ni Kiswahili tu, lakini sasa ni mawasiliano kati ya wewe na navigator. Kwa hiyo nikamchagua yule, nikamwambia basi Hamud, acha tucheze. Tukaanza hii, tukapiga rally yetu ya kwanza. Okay, hatukuperform kwa sababu mimi nilikuwa na study zile notes yake na yeye alikuwa na study mimi driving yangu. Bas then tukakaa tukapanga kwamba this is how we should be doing. Tukapanga sisi wenyewe sasa lugha ambayo tutatumia wakati tuko kwenye section. Wakati tunafanya recce pia how tunaandika notes yetu. Saa nyingine labda tunaweza tukapata kona moja hivi tukasema labda hii right 3, yeye akasema kwake yeye anaona right 2, mimi nikasema basi hii tuiweke right 3. Kwa ile communication tukaanza kujenga mimi na navigator. Then tukaingia rally yetu ya tatu, tuliingia kwenye rally ya tatu ile ndo kidogo we started performing kwa sababu ile yani tusha gel mimi na navigator.
Rali ya kwanza ya wewe na Hamud ilikuwa ni ipi hasa?
Rally ya kwanza tulicheza ile ya Kigamboni.
Kigamboni.
Yeah.
Na perform vizuri unasema.
No, tuliperform rally ya kwanza tulitoka wanane
Na rali ya tatu ambayo mpaka sasa mshashiriki rali ngapi na Hamud?
na Hamud.
Yes.
Mpaka sasa hivi na Hamud nahisi tumecheza rally kama nane hivi.
Kama 8.
Yeah.
Matokeo yakoje? Unakumbuka ambayo
Matokeo, yes, tuna progress. Every rally tunavyoenda tuna progress. Every rally tunaenda tuna progress kwa sababu as I said kwenye rally inategemea na gari pia. Gari na navigator wako. Kwa hiyo gari performance yake pia inaenda na jinsi tunavyoendesha wewe na navigator jinsi anavyoongea. So navigator anavyokupa call na wewe unatakiwa uchukue zile call anavyokupeleka. So I think every rally for us ni learning rally. Tuna learn kitu kipya na gari pia inatufundisha vitu vipya, kwa sababu section ya Kigamboni inaweza ikawa tofauti na section ya labda ya ARC tuliocheza ya Ubena pale.
Sawa sawa.
Section ya Ubena iko tofauti na section ya Iringa. Kwa hiyo tulicheza na Iringa pia, na Iringa pia tuliperform vizuri sana. So every Terrain ni tofauti. Kwa yeah, every, as I said, kila rally tunajifunza mengi na tuna perform better. Yeah.
Sawa sawa. Tupo na Altaf Munge, mtazamaji wa TBC1 wa Jicho Viwanjani, na ni dereva wa mbio za magari hapa nchini, na gari yake ni Mitsubishi wanaita EV10, Evo 10 ndio ambayo anaitumia yeye katika mashindano haya ya mbio za magari.
Yeah, Evo 10.
Altaf, mwaka 2019 kama sikosei, kwenye mashindano, kwenye mbio za magari zile za Oryx ulikamata nafasi ya pili, ARC ulikamata nafasi ya pili.
Ndio. ARC. Ndio.
Mbele ya Dharampandia bila shaka.
Ndio.
Ilikuwaje kwamba alikuzidi ujanja ama ilikuwaje vipi? Tufahamishe kidogo kuhusiana na mashindano.
Hapana, unajua sisi tulianza mbali sana. Na ARC ilivyokuja tulijipanga sana mimi na Amud. Kwa hiyo plan ilikuwa tuingie na gari hii Evo 9. But then tukasema okay, kwa sababu sasa hivi hii naye gari ilikuwa imetukaa vizuri, tukasema we need to perform. Tukapata sponsors hivi, tukachukua gari hii hapa Evo 10. Ndio rally yetu ya kwanza tukacheza ARC ya Oryx ambayo ilikuwa Ubena 2019. Na section ya kwanza tumeanza na gari hii. Gari ilikuwa mpya kwetu sisi, hatukufanyia tuning chochote. Kwa tulivyochukua gari tumeanza vile vile, hatukufanya tuning yote. Tukaingia section ya kwanza, handling ya gari hii ni tofauti kabisa, kwa kidogo ni better kuliko gari nyingine. Kwa hiyo ilikuwa inatupeleka vizuri. Kwa hiyo tulipomaliza section ya kwanza tukaona kwamba hii gari ina perform tunavyotaka sisi. Kwa call yetu ya pili ya section ya pili tulivyoanza, tukasema okay, zile kona ambazo zilikuwa tight tuzipunguze ili tuingie kwa haraka na tutoke kwa haraka. Kwa tukapunguza haraka immediately on the second section tukapunguza call zetu na gari ikaanza kuperform vizuri sana.
Ikaanza kuperform vizuri.
Kwa hiyo tukaanza tukaenda tukaenda tukaenda, silikuwa 2 day rally. Nakuja kushangaa tumechukua position ya pili.
Na unapokwenda kwa mfano kuna mashindano ya kwa mfano ni wa Kigamboni ama ya Ubena ama Kisarawe, nafikiri si kama bado yapo ya Kisarawe.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba wewe na navigator wako yule msoma ramani mnabidi mwanze muende mkaangalie ile njia yote ambayo mnatumia, ama unaikutana nayo siku ile ile tu ya tukio?
Okay. Hapana, ile wakati organizers wanavyopanga rally wanatupa notes. Wanatupa notes ambazo zimeandikwa coordinates mle ndani na zinakuwa na mishale kulia, kushoto, nini na nini. Kwa hiyo kwa mfano rally ni Jumapili, then siku ya Ijumaa madereva wote tunaruhusiwa kuingia kwenye zile section. Unapoingia kwenye section unapewa muda, labda upige loop moja au loop mbili, afu unatakiwa uandike notes yako. Kunachofanya wewe unaangalia mshale wako na kuambia labda hiyo barabara imenyoka, alafu ile imeingia kulia. Sasa wewe unaangalia ile iliyonyoka ni mita ngapi. Ukiona ukianza huku mpaka huku ni mita 100, so unaandika mita zako 100 pale. Then inapata right. So you make your notes. Tunaanza kuandika notes yetu. Ukishamaliza notes yetu, tuna clear ile notes tena. Ina maana tunaanza from the beginning mpaka the end. Ukishaandika sasa section ya pili, sasa yule anasoma, mimi naendesha. Ina maana tuna clear ile notes. Tukisha clear ile notes basi ni hiyo, tushamaliza. Unatakiwa uwe makini sana wakati unapofanya recce. Kwa notes yako ziwe, kwa sababu zile notes ndizo zitakuendesha wewe siku ya pili kwa ajili ya mashindano. Ukikosea pale ina maana umepotea kwenye mashindano.
Mchezo wote bila shaka utakubaliana na mimi Altaf ni kwamba una sheria na ambazo hizi ukizikiuka unaweza ukapata fine ama ukapigwa penalty ama wakati mwingine kuondoshwa kabisa katika mashindano.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwenye mbio za magari sheria zipo.
Sheria zipo. Sheria kama watu tunavyosema sheria ni msumeno. Kwa hiyo hii ni magari na regulation ambayo tunatumia sisi ni ya Tanzania. Sheria ya road offense ya Tanzania ambayo ni ya traffic offense ni exactly the same ambayo inatumika humu. Kwa wakati unapoingia kwenye mashindano kuna requirements ambayo lazima uwepo humu ndani. Kwa mfano kwenye betri unaona hizi cover lazima ziwepo ambazo zina guard kwenye terminal. Kwa bila hii huwezi kuruhusiwa kuingia kwenye mashindano. Kwa sababu these are all safety measures. Ina roll cage ndani. Bila roll cage huwezi kuingia. Na roll cage pia inatakiwa isiguse bodi ya juu. Maana ukiroll life yako ina save hiyo mabomba ambayo yako ndani. Then kuna fire extinguishers ambayo tunatumia kama regulation ya nchi yetu.
Ya nchi yetu.
Kuna first aid kit, kuna nini wanaita triangle reflectors, zote zinatakiwa ziwepo. Unatakiwa na leseni yako hai.
Valid driving license. Alafu ukishapata driving license yako kuendesha magari hayo, unatakiwa una special competition license. Kwa competition license unaenda association, Automobile Association, una apply, unapata competition license yako, ndo unaruhusiwa kuendesha haya magari. So you have to be qualified with the local regulation at the same time na organization yako.
Na mashindano yenyewe yanakuwa na sheria zake.
Mashindano pia na sheria yake. Yes, haya magari yote yanakuwa na restrictor, na kwa mfano section zikianza huwa wao wanaendaga kutangaza safety regulations kwamba hapa bana kuna hivi kuna vile, kwa sababu unaweza ukaingia porini ukaendesha gari lakini ukaona watu wengine wakaja wakaingilia katikati, then ikawa problem. Kwa hiyo wanapoenda wao wanaenda kutangaza siku mbili kabla, maana siku fulani kutakuwa na mashindano, ili watu wasijitokeze, au kama watu wana mifugo wasijitokeze na mifugo yao. Kwa kuna regulations nyingi sana unatakiwa uwe makini nazo sana. Na wewe pia ambao unaendesha gari pia unatakiwa uwe na mind yako clear. Sio kama umeingia tu unakurupuka tu kuendesha, no. Kwa sababu kuna wengine saa nyingine kuna watoto pia wanaweza kaingia. Unaweza mtu mkubwa ukamcontrol, lakini mtoto anakuwa excited. Saa nyingine anaweza kaja akachungulia hivi barabarani, na wewe mwenyewe unavyoendesha ukamkuta mtoto ukaanza kupanic. Sasa kupanic na haya magari yako super fast. Ukiswing kidogo tu basi gari inakuondoa kabisa. Kwa hiyo ni hatari kwako wewe na hatari kwa spectators pia. Ndio maana wanasema kwamba wanapo spectate magari pia wawe mbali sana na magari, kwa sababu hii ni regulation moja ambayo unatakiwa uwe makini nayo sana.
Sasa na pengine ni wasaa wa kuweza kuangalia gari yenyewe na Altaf ataweza kutufahamisha sasa gari yake ina tofauti gani na gari zingine na Mitsubishi zingine, maana Mitsubishi kama hizi ziko nyingi sana Altaf. Hii ina utofauti gani pengine na Mitsubishi ya kawaida, EV10 ya kawaida ambayo mtu anaipata kule. Lakini kabla hatujakwenda kuangalia hii, siku hizi kidogo Altaf, mwamko wa watu kupenda mbio za magari kama umepungua hapa nchini.
Ni kweli, lakini sio kwamba imepungua kwa kupungua. As I said, haya magari ni magari ambayo yanatakiwa yaendeshwe, sio showpiece. Mtu ununue magari afu unakuja kupaki tu hapa, hapana. Mtu unapo invest kwenye magari, sponsors wana invest kwako wewe ili matangazo yao yawe everywhere.
Yaweze kutoka.
Yeah. So this is ni kitu ambayo sio ya kwa ajili ya showpiece, ni kitu ambayo inatakiwa kitumike, kipigike, unaona. Sasa hiyo corona pia ilivyokuja katikati hapa, vitu vimechange vingi sana, unaona, vitu vimebadilika. Na kwa mfano last year hatukupiga kabisa, tumepiga event moja tu Arusha. Kwa hiyo kuna changes nyingi sana ambayo hii corona ilitusababisha, lakini tuna mwaka huu tuna imani kwamba tutabadilisha. Tunayo group yetu ya WhatsApp ambayo tunapanga kila siku jinsi ya kufanya. Kwa mfano kabla ya Ramadhani tulisema Mzizima alitaka wa host event moja Kisarawe, lakini unfortunately kulikuwa na tatizo lilitokea, hawakupata sponsors. Kwa ile budget yao
Haikuweza kufikiwa.
haikuweza kufikia. Kwa hiyo wao ikabidi wa cancel ile event. So immediately sisi tukakaa na marafiki zangu tukasema, sikia, hapa Ramadhani inaingia sasa hivi na let us tuweke event moja hata kama ni ndogo, ili tufanye ya magari yafanye nini. Haya magari ukipaki ni expensive kuliko kutumika. Kwa hiyo tukaweka ile, tukaplan ile Kigamboni time trial, tukapanga ambayo ilikuwa unaangalia time yako, event ya time trial, na kuna magari mengi yalikuja na tukamaliza ile event vizuri sana, na tuna hope sasa hivi mwezi ujao Tanga wamesema wanaweza ka host event moja. Kwa hiyo Tanga wakichukua event moja, tunaweza tukamaliza event ya Tanga, from there itakuwa Iringa na labda Morogoro.
Mitsubishi EV10 ni kama zingine ambazo tunaziona mtaani tu. Hii ina tofauti gani hasa na zile zingine?
Okay, hii gari ni Mitsubishi Evo 10, but ni gari ambayo ni specially rally prepared car. Nilichukuaga Nairobi, lakini nilichukua kwa mtu ambayo alikuwa fundi wa aeronautic engineer, ni fundi wa ndege. Kwa alichofanya yeye, teknolojia yote ya aviation ameweka humu. Ukiangalia zina pipes za plug and play nyingi sana kama za ndege. Kwa ukipata problem yote muda wote, wewe haina haja kuchukua spana. Unafungua tu hapa, unabadilisha pipes zako. Kingine, hiyo engine ni rally prepared engine na vitu ambavyo ni za competition ambayo huwezi ukakuta kwenye Mitsubishi nyingine. Zina special rings, zina special conrod bearings kwa sababu wenyewe inatumia teknolojia ya F-gas, haitumii petrol.
Kwa competition mlipuko wake wa petroli ndani ni mkubwa sana. Kwa nayo inatakiwa piston zake nazo ziwe za competition, ring za competition, main cone bearings za competition, cam zake za competition ili gari iweze kuperform. Ndio tofauti yake hiyo.
Ukubwa wa engine Unaofikiriwa mia katika mashindano ama?
Ndio. Yes, ukubwa wa engine last tunacheza mpaka cc 2000, 1999 tuseme 2000. Kwa hiyo 2000 cc ni engine capacity, alafu sasa hivi gari zote zina turbo. Kwa mfano hii gari pia ina turbo, gari zote za mashindano zina turbo. Hapa kwetu sisi FIA regulation wametupanga kwamba turbo yetu iwe locked kwa restrictor ya 33 mm. Kwa tunapeleka kwa mhusika wa FIA, unafungua turbo unampelekea yeye, yeye anapima ile restrictor, unafunga restrictor kwenye diagram nini uduara wa turbo, ina maana anapunguza, anaweka 33. Akishaweka 33 mm anakufungia seal ambayo ni hapa. Ukishafungua seal, manake power yako inakuwa pale pale. Kwa unaweza kusema labda mimi na gari nzuri sana, huyu ana gari nyingine labda ni one grade lower than this. Kwa mfano ile Evo 9, hiyo Evo 10, lakini engine capacity yetu zote zinatakiwa iwe moja.
1000.
Yes.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kupata advantage kulingana na performance ya gari.
Hapana, kwa sababu pre-event wakati tunapofanya competition magari yote yanafanyiwa scrutineering, na wakati ya scrutineering moja wapo ya vitu wa kupimwa ni hiyo restrictor. Hutaruhusiwa kucheza kama restrictor yako, turbo yako haijafungwa seal. Kama turbo haina seal, ina maana mashindano cancel for you.
Na siku hizi Altaf kuna hii turbo ama turbo, lakini kuna teknolojia nyingine ya supercharge. Kuna gari ambazo pia zipo kwenye mashindano zinatumia supercharge.
No, hamna kitu supercharge inategemea unaposema supercharge, actually supercharge ni hiyo ambayo mnaita intercooler ambayo inasaidiana kwenye turbo. Unaona kuna kitu inaitwa intercooler ambayo hii hapa. Hiyo ambayo inasaidia upepo kusukuma kwenye turbo ndani. Unapata power nyingi na gari zote sasa hivi these are all supercharged.
Okay.
Yeah, gari yote yenye intercooler ni supercharged.
Sawa sawa. Kwa kuwa kwa upande wa engine ni cc 2000 na lazima iwe na seal 33 mm.
33 mm, yeah, restricted.
Sawa sawa. Haya. Tuingie ndani sasa tuangalie tofauti ikoje huko ndani.
Ndio. Karibu bwana.
Kikaa hapa unakuwa kama vile navigator. Sawa sawa. Viti hivi viwili ni tofauti kidogo. Cha huyu navigator ama msoma ramani na wewe.
Ukipanic manake you don't perform. Ukiwa na uoga huta perform. Ukiwa na stress huwezi kuperform.